Emuhaya Digir, Mheshimiwa Johana Ng'eno.
Asante, asante Mheshimiwa Pukose, Mheshimiwa Naibu wa Rais na Mheshimiwa Spika, wakubwa wa kanisa wakiongozwa na Acting Bishop ama alisema yes, retired. Nataka niseme na wajumbe wenzangu na Mheshimiwa Governor wa area, karibu nisahau, na ni mtu yangu, tuko na deni na yeye. Nataka niseme siku ya leo tu tumekuja kuomba na Mwenyezi Mungu na tumekuja pia kusaidia kwa minajili ya ujenzi wa kanisa. Na mimi sitasema mengi, nataka tu niseme watu wa kwanza, watu ya Trans Nzoia, tumekuja kusaidiana na nyinyi siku ya leo tujenge kanisa ya Mungu. Ndio wakati tunaomba Mungu pia atusikie na mambo yetu yenye tunaomba. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niko na jambo moja tu ama miwili. Sisi kama wajumbe tulipoletewa bill ya manyumba, tulichukua jukumu under Article 118 kuzunguka Kenya hii mzima kuuliza hawa wananchi venye wanataka, na tulisikia mambo mengi sana. Kwanza kuhusika na levy, ya pili ni kuhusika na jinsi hizo manyumba zitajengwa, na ya tatu ni kuhusika na jinsi hizo manyumba zitapeanwa. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu wa Rais kwamba tumesikia maoni ya hawa watu wote na tutaijadili na tutaleta bungeni, ndio tujadili bungeni alafu tuipitishe kama sheria. Lakini ile kitu Mheshimiwa Naibu wa Rais yenye ilitokea kwa mambo yote ni kwamba watu wanataka manyumba. Tulienda mpaka maslums, tulienda mahali kwingi Kenya hii, na ile jambo ambao wananchi wanataka ni manyumba. Ya pili, vijana wetu wanataka ajira, kwa sababu wengi sana hawana ajira, na walikuwa wanatarajia kwamba hii mambo ya manyumba italete ajira mingi. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tumejipanga na tunaenda kupitisha hiyo sheria ndio hawa wananchi wapate manyumba. Na kwa hiyo kamati yangu niko na Mheshimiwa Luke, niko na Mheshimiwa Kakai Bisau, hawa ni watu yangu ya mikono kwa hiyo kamati yangu, na tutahakikisha kwamba hiyo tutapitisha hiyo sheria alafu nchi yetu ifurahi. Ya mwisho, nataka niambie watu ya Trans Nzoia tufanye kazi na serikali, tusaidiane na tuhakikishe kwamba yale vitu ambao rais wetu William Samoei Ruto aliahidi wa Kenya ihakikishe kwamba tumeipitisha, ndio Kenya yetu isonge mbele. Na kwa sababu tumekutana na rafiki yangu wa zamani, siwezi kaa bila kutaja kidogo kuhusu huyu governor wa area hii. Nilikuwa natarajia tukutane na yeye kwa mahali ingine ambayo sio kanisa, kwa sababu huyu jamaa alinitesa sana. Huyu mtu wenu huyu, haidhuru, ipo siku tumekutana tu kwa kanisa, lakini kwa sababu bishop alikuwa amesema tusalamiane ile ya mapenzi, haidhuru, ipo siku yako. Huyu jamaa alinifunga mara sijui 9 huko Narok. Kuna hata ya mwisho aliniweka kwa Land Cruiser na ilikuwa usiku na ilikuwa inanyesha na hakukuwa na hema kwa hiyo Land Cruiser. Nilipofikishwa Nakuru saa 10 asubuhi, askari karibu alia akaniuliza bado uko hai? Nikamwambia mimi niko hai. Mimi bado nitaishi mpaka nione hii serikali ya Ruto imepita. Kwa hivyo Natembeya, wewe siku yako itakuja. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Ngong, mjumbe wa Emuhaya Digir ambaye ni chairman ya Housing Committee. Wacha nikaribishe Mheshimiwa jirani wetu mbunge wa Kiminini, Mheshimiwa Morris Kakai Bisau.